Asante sana kuendelea kuifuatilia JMTV na karibu katika ripoti ya leo, ambapo katika ripoti ya leo utapata nafasi ya kusikia mengi zaidi kutoka uwanja wa vita kati ya Urusi na Ukraini. Ndege ya kijeshi ya Urusi ilianguka baharini karibu na eneo la Crimea. Mkuu aliyezuiliwa na Urusi wa Sevastopol Mikhail Razvozhayev alidai hivyo siku ya jana juu ya taarifa hiyo. Razvozhayev alidai ya kwamba rubani huyo alichukuliwa na waokoaji kutoka Sevastopol Rescue Service yapata mita 200 kutoka ufukweni. Mkuu huyo wa wakala wa Urusi alidai kuwa rubani hakujeruhiwa na hakuna maeneo yoyote ya raia ambayo yameharibiwa kutokana na ajali hiyo. Razvozhayev hakubainisha sababu ya kuanguka kwa ndege hiyo wala aina ya ndege hiyo. Mapema kabisa mnamo Machi 28, njia za reli za Urusi za Telegram zilishiriki kwenye picha za watu waliotimuliwa katika ndege iliyokuwa ikiteketea na kuanguka juu ya peninsula hiyo na parachuti ya rubani aliyeachwa. Kwa mujibu wa madai yaliyowekwa kwenye idhaa ya Telegram ya Uitani, ndege hiyo iliangushwa kwa bahati mbaya na vikosi vya Urusi wenyewe. Kituo hicho pia kilidai kuwa ndege hiyo ilitupwa baada ya Sevastopol kuondoka katika uwanja wa ndege wa jeshi la Belbek. Wakati mfano halisi wa ndege haijulikani, picha zilizorushwa kwenye vituo vya Telegram zinaonyesha kile kinachoonyesha kuwa ndege ya kivita. Baadhi ya idhaa zilibaini ndege hiyo kuwa aina ya Su-35 au Su-27. Maafisa wa Ukraini hawajatoa maelezo juu ya madai hayo ambayo hayawezi kuthibitishwa kwa uhuru zaidi. Na jeshi la anga la Urusi lilipata hasara kubwa hasa mwishoni mwa mwezi Februari na Machi kwa kupoteza zaidi ndege 10 za kivita, zikiwemo ndege za kivita za aina ya Su-34, ndege za kivita aina ya Su-35 na ndege nadra ya kijeshi ya aina ya A-50. Wakati hayo yote yakiendelea kutokana na kile ambacho kwa sasa Urusi inakifanya katika nchi ya Ukraini, Baraza la NATO huko nchini Ukraini lilifanya mkutano usio wa kawaida tarehe 28 Machi kwa ombi la Kiev la kujibu mashambulizi ya makombora ya Urusi dhidi ya miundombinu muhimu ambayo muda mchache ama muda mfupi ambao umepita Urusi imeweza kushambulia. Urusi pia ilianza mashambulizi yake makubwa dhidi ya gridi ya umeme ya Ukraini mnamo Machi 22 na kusababisha kuzima huko Kharkiv na kukabiliana na uharibifu mkubwa wa kituo cha umeme cha Zaporizhia. Mkutano huo ulifanywa kwenye makao makuu ya NATO huko Brussels katika kiwango cha ubalozi. Waziri wa Ulinzi Rustem Umerov alihutubia kikao hicho kwa njia ya mtandao na kuwafahamisha washirika hao kuhusu matokeo ya mashambulizi ya Urusi na hatua za kukabiliana zilizochukuliwa na Ukraini. Umerov pia ametoa wito kwa washirika wa NATO kutoa mfumo ya ziada ya ulinzi wa hewa na makombora ili kusaidia kulinda vyema miji na raia wa Ukraini. Msaada wa washirika katika swala hili ni muhimu, itaokoa maelfu ya maisha ya watu wasio na hatia, Umerov alisema kwenye X, zamani Twitter. Makombora zaidi ya Urusi yanapigwa risasi katika anga za Ukraini, tishio kidogo wanalotoa kwa nchi wanachama wa NATO kuwa mpakani na Ukraini, ambapo pia baadhi ya wataalamu waliunganisha apotiki wa hivi karibuni katika mashambulio ya makombora ya Urusi na akiba ndogo ya risasi za ulinzi wa angani za Ukraini. Upungufu huo unasababishwa kwa kiasi kikubwa na kucheleweshwa kwa Marekani, msaada ambao umekwama kwenye bunge la Congress kwa miezi kadhaa. Vituo vya kudhibiti maradhi vya US, bunge la Seneti lilipitisha mswada wa msaada wa kigeni wa dola 95 wa kutenga dola bilioni 60 kwa ajili ya Ukraine katika Februari, lakini spika wake Mike Johnson Bado hajapiga kura katika chumba cha chini. Baadhi ya vituo vya kudhibiti maradhi vya US. Wabunge walisema kuwa Johnson huenda akaweka mswada wa usaidizi wa Ukraine baada ya Pasaka hii. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu pia hapo baadaye kwa ajili ya taarifa zaidi kutoka huko Urusi pamoja na Ukraini.